Kinachotafutwa ni hasira iliyobeba mauti iliyoko kwa Sauli, ili kuinyamazisha hasira ya mfalme, kuikanyaga kanyaga hasira ya mfalme, kuipoza hasira ya mfalme iliyobeba mauti isifanye kazi tena. Ni damu ilikuwa inafanya hiyo kazi. Mungu alikuwa anahitaji damu ya mnyama imwagike ili kuondoa hasira iliyobeba mauti kwa mfalme. Sasa huu ni utabiri wa damu ya Yesu, ni unabii ya kwamba kuna damu ya Yesu inakuja na kipindi chake cha Agano Jipya na kipindi chake cha neema. Mungu alikuwa anatoa unabii kwa damu za wanyama, damu za ng'ombe, kondoo, damu za mbuzi. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana kabisa hata kwako kuna watu wana hasira na wewe ya mauti kutaka kukuondoa duniani. Kuna watu wana hasira na watoto wako kutaka kuwaondoa duniani, huna habari. Mara nyingine utacheka nao, mara nyingine hauwajui. Kuna watu wanataka kukuondoa kazini, yani kuua kazi yako. Wana hasira zilizobeba mauti. Tawasumbua mashemasi wangu, chukuani ndoo ya maji weka pale, ili nianze kutaja mtu atoke kwenda kunawa. Jiandae kukutaja wakati wote. Narudia hii ya mwisho. Yesu asifiwe sana. Yamkini wapo na wewe huna habari. Bwana asifiwe sana. Watu waliobeba hasira ya mauti, mfano wa Sauli. Nikisikia mtu anatawazwa kuwa mfalme, naua, maana dola yote iko kwangu, jeshi lote liko upande wangu, mimi ndio nalimiliki, mimi ndio mkuu wa majeshi. Sasa nisikie leo Daudi anajita Mungu. Sauli akisikia, na Mungu akapiga jicho akaona kweli akisikia.